Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia Nabii Isa alifuatishwa au ni katika msururu wa manabii walomtangulia, na juu ya hivi Mola Subhanahu wa Ta'ala akampa kitabu kinaitwa Injili. Ndani ya kitabu hiki kilikuwa kinatoa maelezo ya manabii waliotangulia, kilikuwa kinatoa maelezo kwa vitabu vilivyotangulia. Kwa hivyo ujumbe wa Nabii Isa alayhi salam ulikuwa unaitwa Injili, na ndicho kitabu alichopewa Nabii Isa Yesu mwana wa Mariam. Ndani yake kuna uongozi na nuru kwa wale walioamini zama hizo na wakawa ni wenye kukifuata. Twasema haya kwa sababu leo kuna kitabu kinachoitwa Biblia, na wengi wangependa watu waamini kwamba Yesu mwana wa Mariam kapewa kitabu kinaitwa Biblia. Si kweli, ndugu mtazamaji. Bwana Yesu au Yesu mwana wa Mariam alipewa kitabu kilichokuwa kamili, nacho kinaitwa Injili. Haya tufahamuni ndugu zangu, kwa nini twasema hivi? Kwa sababu utaona ndani ya Biblia vimo vitabu vinne vingine vinavyoitwa vitabu vya Injili: Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Hivi vinaitwa vitabu vya Injili nne ambazo ziko katika Biblia. Je, Bwana Yesu alipewa moja katika hizo Injili? Jibu la moja kwa moja ni la. Bwana Yesu alipewa kitabu ambacho kimekamilika, Injili kimoja, sio vinne. Kwa hivyo tunapopata ndani ya Biblia vitabu vinne ambavyo vyote vinaitwa Injili, vyatutia shaka kwamba je, Injili zilikuwa ngapi?